Ahlan wa sahlan marhaba, mpenzi mtazamaji. Bila shaka mtazamaji wangu wa Swahili walinena na kutanabai kwamba elimu ni kama taa gizani itagazaa. Wengine wakazungumza na kusema kwamba elimu ni kama bahari haina sahili. Vile vile mtazamaji, siku zote tunasema kwamba elimu haina mwisho, lakini katika hili swala zima la elimu lazima mwongozo uwepo, na mtazamaji ukitaka kujua basi unafuata. Lakini kwa anayefuatwa, je, karidhika? Wanasema kwamba dari ya mwalimu imesaulika. Walimu hivi sasa wanalalama. Kunani hii leo ndani ya NTV Sasa, ikiwa ni siku ya Alhamisi, siku ambayo tunaangazia swala zima la jamii, tutakuwa tunazamia kwa undani hili swala zima la mishahara ya walimu. Mtazamaji wangu, ningependa uzungumze nasi, lakini kabla sijakujuza swali la siku moja kwa moja, tuangazie vipengee ambavyo vinagonga vichwa vya habari siku ya leo, na bila shaka ni swala zima ambalo tutakuwa tunalifuatilia pamoja na wanahabari wetu ambao wamekita kambi katika maeneo tofauti. Na hapa namuona kwamba Waziri Machogu, huyu ni waziri wa elimu, atakuwa anahojiwa na wabunge kuhusiana na swala zima la ufadhili wa fedha za vyuo vikuu na masuala ya elimu. Tukisonga mbele mtazamaji, ziara ya rais Bonde la Ufa, atakuwa anazuru maeneo tofauti ikiwepo tu kaunti ya Baringo pamoja na ile ya Nyandarua. Na mtazamaji, uzinduzi wa chanjo ya polio ni swala zima ambalo litakuwa linaongozwa na waziri wa afya Nakhumicha ambaye atakuwa anaongoza swala hili, na pia uzinduzi wa kitaifa utakuwa unafanyika eneo la Ruiru. Na Kiziba Mkonga ni kwamba Waziri Kindiki atakuwa anahojiwa bungeni. Hii ni kuhusiana tu na vita mpakani Kericho na pia Kisumu. Na pia katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani, huyu ni Bwana Raymond Omolo, atakuwa anatarajiwa kuzuru Kericho. Na mtazamaji, katika hiyo hali tu ya kuangazia vipengee muhimu ambavyo vinagonga vichwa vya habari, nimekujuza kwamba hii leo tutakuwa tunazamia swala zima la mishahara ya walimu. Mishahara ya walimu, mtazamaji wangu, na pia tumekuuliza swali katika mitandao ya kijamii. Je, unazungumziaje hatua ya walimu kukataa nyongeza ya mishahara kwa asilimia 9.5? Unazungumziaje hatua ya walimu kukataa nyongeza ya mishahara kwa asilimia 9.5? Na kwa sasa mtazamaji, nataka tupige hili jicho ama tuangazie taswira ya walimu kuhusiana na mikataba tu ambayo ilikuwa imepitishwa, mkataba wa utendakazi. Tunazungumzia mkataba wa CBA mwaka 2021 hadi 2025. Walisemaje? Muungano wa KUPPET walitaka asilimia 30 na 70, hii ni nyongeza ya mishahara, na vile vile wakataka asilimia 60, na ushauri wa SRC masuala ya marupurupu ikatoa ushauri wa asilimia 7 hadi 10. Angalia hapa 30, 70, 60, SRC ikasema ni asilimia 7 hadi 10. Tukisonga mbele, TSC nayo ikatoa pendekezo tofauti. TSC ikapendekeza asilimia 2.4 na asilimia 9.5. Kwa asilimia 2.4 ni kwa wale walimu ambao wanalipwa hela zaidi wapate nyongeza ya asilimia 2.4, na mwalimu wa chini kabisa apate nyongeza ya asilimia 9.5. Swala zima ambalo hii leo mtazamaji wangu tunaliangazia ndani ya NTV Sasa. Kumbuka nimekuuliza swali katika mitandao ya kijamii, labda nikufahamishe tena hilo swali. Je, unazungumzia hatua ya walimu kukataa nyongeza ya mishahara kwa asilimia 9.5? Unalizungumzia vipi swala zima? Mtazamaji wangu, ningependa uzungumze nami at NTV Kenya, at Mwaka Frida, hashtag ikiwa ni NTV Sasa, tukiangazia swala zima la mishahara ya walimu. Na sipo peke yangu, kwani mimi si mwalimu, bali nipo hapa na walimu, na ni fahari yangu kwamba hii leo mtazamaji nimeungana na walimu wa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo tupo pia darasani tukizungumza na hawa walimu. Ijapokuwa wanalia, wanasema kwamba ndiyo mishahara iko chini, imekatwa, lakini wamevalia nguo nzuri, suti za hela. Karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Mbona unaangalia vibaya mwalimu Tom Kimbarasa?
Labda tumekopa hizi suti.
Labda mmekopa suti.
Wajua kuna kukopa pia, unakopa alafu unasema wacha niende hafla fulani.
Naam.
Sasa tukirudi huko tunadaiwa tena kulipa ama kulipia.
Haya.
Mtazamaji wangu aliyezungumza huyu ni Mwalimu Tom Kimbaraza, mwalimu wa shule ya upili ya Nakuru, na pia vile vile tuko naye Mwalimu Jasper Ondimo, karibu sana. Huyu pia ni mwalimu, na Patrick Willy ni mwalimu wa Kitonyini.
Asante.
Nimeisema vizuri, si ndio?
Asante sana. Umesema vizuri.
Kitonyini, karibuni sana.
Nashukuru.
Asante sana.
Tunazungumzia hili swala zima la mishahara, na Bwana Tom Kimbaraza umetangulia kusema labda hizi suti pia mmezikopa.
Naam. Naam. Nakopa tu.
Taswira iko vipi? Vitu kwa ground.
Taswira si nzuri vile. Mwanzo tunakumbuka mwezi wa Julai ulipofika rais wa taifa letu la Kenya Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto akasema kwamba walimu na polisi wataweza kupewa nyongeza ya 7% hadi 10. Wakafurahi, na pia akarudia mwezi wa saba uliisha, hakuna nyongeza ambayo ilitekelezwa. Tukaambiwa kwamba ile tume ya SRC ndiyo ilikuwa bado inaratibu, na mwezi huu tunatarajia manake rais ni amiri jeshi mkuu, na akisema agizo lake haliwezi kupuuziliwa mbali.
Naam.
Tunatarajia kwamba tutakuwa na ile nyongeza ya 7% hadi 10. Lakini juma hili natumai siku ya Jumanne pia tukaona vyama vyetu ambavyo pia vinafanya kazi nzuri sana.
Naam.
Manake ukiona kuanzia hata mwaka 1967 hivi vyama ndivyo vilipendekeza tuwe na huduma ya huduma kwa walimu TSC, na pia katika katiba mpya ya mwaka 2010 ikasema kwamba hii tume ya huduma kwa walimu iweze kujisimamia. Ndiposa ukiangalia katika ile chapter 15 tunapata kwamba TSC inajisimamia na imepewa majukumu, na hivi vyama vimefanya mambo mengi sana kutetea maslahi ya walimu, kufutwa, matibabu, nyongeza ya mishahara. Wameweza kufanya kazi nzuri. Lakini sasa changamoto iliyopo kwamba ni kwamba iweje rais alisema kwamba ni 7% hadi 10, na kisha tunasikia kwingine ati ni 2% hadi 9 hapo hivyo hivyo.
Dukuduku liko. Naam. 2%, naam. 9.
Sasa hapo na jana mimi mwenyewe hata nimekuwa Ikuluni hapo hivyo Nakuru hapo tukiwa na rais, akasema kwamba hivi vyama vya kutetea maslahi ya walimu na tume ya huduma kwa walimu waweze kukutana, waharakishe hayo mazungumzo. Na tunataraji kwamba sisi walimu kwa sasa tunataraji kwamba yale ambayo vyama vinapigania ni juu ya ile 7% hadi 10.
Hadi 10.
Wakituongeza hiyo 7 hadi 10, sasa itakuwa ni baada ya ile amri ya rais ambaye alitoa kwamba walimu waweze kuongeza, bali isiwe ni chini ya ile ambayo ilikuwa imeamrishwa na jana pia tumeona polisi wameongezwa.
Naam. Haya. Shikilia tu hapo kidogo. Ehe. Nilijua mtaenda hapo kwa polisi.
Polisi wameongezwa na tunatumai kwamba itakuwa nzuri hapo hivyo.
Naam, unajua watu wengi huwa wanazungumzia hili swala la character development katika masuala ya mahaba na mapenzi.
Naam.
Lakini inaonekana pia walimu wamepigwa character development kwa sababu mtetezi wao ambao ni TSC alitarajiwa labda kumtetea mwalimu.
Naam.
Bwana Patrick, sijui kama pia wewe ulipigwa na butwaa pale ambapo unatarajia kuona 7% hadi 10, ilhali sasa unasikia ni 2.4% hadi 9.
Asante sana. Kwanza wacha nianze mahali mwenzangu amefika ya kwamba walimu wengi walikuwa wanatarajia waweze kupata nyongeza ya mshahara mwisho wa huu mwezi, na tunatumai ya kwamba vile rais alisema hayo yatafanyika na tutapata hiyo nyongeza.
Naam.
Lakini niseme ya kwamba kumekuwa sana vute ni kuvute kuhusu mishahara ya walimu tangu zamani, na ningeomba vyama vyetu vya KUPPET na KNUT viweze kuketi chini na TSC wajadili vizuri, alafu waweze kuangalia ni jambo gani ambazo mwalimu anapaswa kuongeza mshahara. Ukiangalia CBA ambayo ya walimu ambayo ilipita sana sana iliangazia wale walimu wako katika administration, walipata nyongeza nzuri sana.
Naam.
Mwalimu wa darasani ama classroom teacher aliachwa sana. Kwa hivyo tunaomba wakati watakuwa wanafanya mazungumzo waweze kuangalia mwalimu wa darasani ili aweze kuongezewa mshahara. Kuna Waingereza wanasemanga you don't get what you deserve, you get what you negotiate for. Na hili swala la walimu limekuwa na shida, manake pengine vyama havifanyi negotiation ambazo zitatuletea mshahara mzuri. Kwa hivyo tunatumai ya kwamba vyama vyetu vya KUPPET na KNUT vitaweza kurudi chini, kuweza kuketi chini, na vile mwenzangu amesema, zaidi ya ile rais alituahidi, Waongezee hata hiyo ingine, lakini kwanza tupate ile ya rais ili tuweze kusukumana na hali ya maisha. Asante sana.
Naam, Mwalimu Ondimu, kuna swala hili ambayo amesema hapa, you don't get what you deserve, you get what you negotiate for.
Naam.
What do you deserve as teachers and what are you negotiating?
Naam, asante sana.
Mpaka leo nimeongea Kizungu.
Naam.
Mungu ni mwema.
Hongera, hongera.
Naam.
Naam, asante sana kuhusiana na swali ambalo umeuliza. Kwa kweli walimu hapa nchini Kenya wanafaa kulipwa hela kushinda zile ambazo wanalipwa sasa hivi. Hata ukisikia hii nyongeza ya mshahara ambayo inazungumziwa, sijui kuongeza 10%, na ukiangalia 10% baadhi ya walimu watapokea 1,000 pekee kama nyongeza ya mshahara. Pia ikipigwa ushuru utapata mwalimu amepata nyongeza ya shilingi 600 peke yake. Na ukilinganisha na baadhi ya sehemu hapa katika mataifa mengine mahali ambapo walimu wanalipwa vizuri sana, basi hali ya walimu hapa nchini Kenya inasikitisha sana, kwa sababu mwalimu hapa nchini Kenya amebebeshwa mzigo mzito.
Naam.
Ana masomo mengi pale shuleni, ana vipindi vingi ambavyo anashughulikia. Mwalimu huyu vile vile pia ukiangalia mahitaji yake ya kimsingi kama tiba ile tunasema ni healthcare. Sasa hivi walimu wana medical covers ambazo ni mbili, lakini hizi medical covers kusema la kweli haziwasaidii. Kwa mfano kuna hii medical cover ambayo walimu walipewa, wakanyang'anywa ile allowance yao ya medical cover, alafu wakaambiwa sasa sisi tutawatafutia kampuni ambayo itakuwa inawapatia medical cover, lakini walimu wakitaka matibabu basi hawapati yale matibabu. Inachukua ni muda mrefu sana yule mgonjwa ambaye unaye pale kupelekwa hospitalini. Na katika baadhi ya mataifa utapata walimu wanalipwa vizuri zaidi hata kushinda ndugu zetu ambao ni wabunge. Kwa nini? Kwa sababu wanajua walimu ndo msingi imara. Ikiwa utakuwa na walimu wazuri, bila shaka taifa litakuwa na msingi imara. Na ukiangalia baadhi ya mataifa, dadangu, nimekuwa pale nchini Qatar mwezi wa Juni na nikajaribu kuzungumza na wale walimu. Walimu wananiambia pale hawalipi ushuru, serikali tayari ishawalipia ushuru wale walimu. Mwalimu wa chini akilipwa shilingi 300,000. Ukiangalia hapa Kenya
Mboko ukajihisi pia wewe utoke Kenya sasa uende Qatar.
hapo sizungumzi.
Ukaanza kupanga exit.
Naam. Sasa ikawa hapa Kenya mwalimu wa chekechea yule mwalimu wa ECD utapata analipwa shilingi 12,000.
Naam.
Kwa hivyo mwalimu nchini Kenya amedhulumiwa sana, na cha kuhuzunisha ni kwamba katika sekta ya umma unapata walimu wengine wanalipwa hela duni sana ikilinganishwa na sekta za binafsi. Sasa hivi shule za binafsi siku hizi zinajikaza kuwalipa wale walimu, kuwamotisha. Kwa hivyo nafikiri serikali inafaa kujifunza funzo kutoka kwa hata sekta ya binafsi, mahali ambapo walimu wana mipangilio mizuri ya uajiri.
Naam. Naam, shikilia tu hapo Bwana Jasper, umetoa hoja kuntu kabisa. Tutakuwa tunaingia kwa undani tujue pia maslahi ya walimu, kwa sababu lazima mtupatie ile picha halisi ya mwalimu ni nani. Unajua kuna wale wakisikia mwalimu hasa hasa katika miaka ya kitambo ulikuwa ukimwambia babako unataka kuwa mtangazaji haelewi, lakini ukisema unataka kuwa mwalimu hata katika jamii watu wanakupigia saluti, wanakuheshimu. Lakini huyu mwalimu ni nani? Tutaangazia hilo swala la maslahi ya walimu. Nataka kupata hili swali. Ndio mmelia, mmesema ndio marupurupu yako chini, hela ziko chini.
Naam.
Je, mnahisi kwamba ilikuwa ni haki kwa walimu kukataa hiyo nyongeza? Kwa sababu kuna ule ambaye atadadisi kwamba heri nichukue hii kidogo, kwa sababu sijui kama hata hii 7 mpaka 10 kweli itafika.
Ya mwanzo hapo ile pa 7 hadi 10 ndio walimu wengi, ukisikiza maoni ya walimu na pia katika mitandao walisema kwamba ni heri, manake ukiangalia ule ushuru ambao umependekeza ule wa nyumba au walisema angalau huo ushuru ungeweza kukata kwa hiyo asilimia ambayo itaongezwa. Tunatumai kwamba itaongezwa, manake ni amri ya rais alisema kwamba iongezwe kati ya asilimia 7 hadi 10, lakini ni chini sana, manake ukiangalia, ukitazama mshahara wa walimu wengi ni mkia wa mbuzi. Mkia wa mbuzi ni kidogo sana. Walimu ambao wanapata mshahara wa juu ni wachache.
Ingekuwa ni mkia wa kondoo angalau.
Ingekuwa ni mkia wa kondoo ingekuwa ni afadhali kidogo.
Ule uko na mafuta mafuta.
Utapata walimu wachache sana, na utapata walimu wengi sana kama tuseme katika shule za upili, wale wako kwa C4 na C5, mshahara wao haujakuwa ukiongezwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo ukiona yale ambayo Tume ya Huduma kwa Walimu inapendekeza ni wale walimu ambao tuseme walienda wakasoma stashahada, wale wa katika shule za msingi ndio wanataka kuongezwa Asilimia kubwa na wale ambao wamesoma sana, na hata kwa sasa katika shule za upili tuseme, ama katika shule za msingi, yule mwalimu ambaye amesoma masters akasoma PhD, hakuna hiyo provision pale ambapo anaongezwa. Ukiangalia katika idara ya polisi, akienda tu shuleni akasoma akaongeza kidogo, akija mshahara unaongezwa, madaraka yanaongezwa. Lakini kuna walimu wengi sana ambao wamesoma wana vyeti vya uzamili, uzamifu, lakini mshahara ni ule ule pale pale pale.
Wako wamesalia pale pale.
Lakini kile ambacho walimu sasa wanasema, ile amri kwanza ya rais ya 7% hadi 10 iongezwe, kisha vyama vya kutetea maslahi ya walimu, na hivi vyama vimekuwa vikifanya kazi mzuri sana, viweze sasa kuongezea kwa ile sasa, ndio tuanzie hapo hivyo, baada ya 10% waanze kutetea.
Naam.
Naam,
Mwalimu Tom, na labda pia Mwalimu Patrick ataweza kugusia hilo. Wengi umesema kwamba hivi vyama vimekuwa vikifanya kazi, lakini kiukweli ni kwamba miaka ya kitambo tulikuwa tunasikia kelele nyingi sana, mbwembwe katika taarifa zetu, hukosi kusikia mbwembwe kutoka kwa KNUT, kutoka kwa KUPPET, na wengi wanauliza jamani, hizi mbwembwe mbona zimepungua?
kazi imefanya ukiangalia. Naam.
Labda hivi vyama ama hii miungano imemezwa na serikali. Bwana Patrick, na naona ukitabasamu.
Asante sana. Pengine vile mwenzangu amesema, walimu wanatarajia watapata nyongeza ya mshahara. Hii imepeanwa. Ukiangalia historia ya mishahara ya walimu,
Naam.
inakuwa saa ingine kuna wakati Duma Nderi judge alipeana nyongeza. TSC ilikuwa imepeana nyongeza ya 60 na hatukuweza kupewa. Kwa hivyo ningeomba vyama viweze kuangalia kwanza tupewe hii ya rais, alafu pia tufanye negotiations.
Na mbwembwe zilienda wapi?
Mbwembwe, ukiangalia mambo ya vyama, kuna wakati vyama vilisukuma sana na serikali, wakati kulikuwa vute ni kuvute. Na ukiangalia miaka ya huko zamani, wakati wa era ya Moi na wakati wa Rais Kibaki, kulikuwa na strikes ambao na wenye vyama walikuwa nasukuma, mwenyekiti na secretary general walikuwa nasukuma serikali sana. Lakini mimi na maoni yangu imekuwa katika karne hii lazima vyama vikuwe strategic, zirudi nyuma, zitafute nafasi, namna ingine ya kupigana na serikali.
Naam.
Manake mambo ya migomo ni kama imepitwa na wakati kidogo. Kwa hivyo
Ni kama Ondimu anakataa. Mbona unakataa? Tutarudi.
inabidi tutafute njia ingine ambayo tutaketi na serikali. Na unajua vile nilisema, wakati unafanya mazungumzo na mtu lazima ukuwe strategic.
Naam.
Hawezi enda tu unamshurutisha. Hapana, lazima kwanza uende nyuma, uende kando, uende usiku ili uweze kupata lile ambalo unahitaji.
Yaani ni kama unamtongoza.
Lazima uende, na pengine wakifanya hivyo, si unaona hata rais yeye alikuwa strategic. Alipeana nyongeza kabla tuitishe. So at least hata akisimama ambie wananchi, mimi niliongeza walimu mshahara, ile pesa ilikuwa, wananchi watamsikiza. Lakini sasa vyama vikikataa hiyo, sasa itaanza ile vuta ni kuvute.
Lakini hapo ndo kuna falsafa, kuna maswali mengi, kuna jambo ambalo ulikuwa unataka kuchangia.
Labda Jasper kama hajazungumza, wewe mliona yale ambayo yalitendeka kwa kaka Wilson Sossion, ila alikuwa mbele hapo hivyo.
Naam.
Kwa hivyo hata hawa viongozi kuna ile hali ya jakamoyo fulani, wasiwasi ya kusema kwamba ukiwa kama utaki kufanya kazi na serikali ama utaki mazungumzo hapo hivyo, kile kipigo ambacho utapata, na ama mwalimu tuseme ukienda mgomo, wakianza tuseme kwamba ati uende nyumbani, unajua kurudi ndio shida.
Wewe ndio unapigwa shoka wa kwanza.
Utaenda hapo hivyo hivyo. Kwa hivyo mazungumzo makatibu au
Kwa hivyo tuseme kwamba hawa makatibu kina Collins Oyuu, Okello Misori kidogo wanaogopa, ni kama wamemezwa na serikali.
si kuogopa, lakini wanaamua kwamba waweze kutumia njia ya mazungumzo kwanza. Wakitumia hiyo na nataka kama hao wanatumia njia ya mazungumzo, wasiende tu kuna misimamo mikali kwamba waende, unatongoza bwana, unamwambia tafadhali hapa hivi, ona hawa watumishi wengine hapa hivi. Unaona kama mwalimu akiwa kama job group kama ni K, na ukiangalia mwingine mtumishi wa serikali katika hiyo, ukienda unapata mishahara mikubwa sana. Ama mtu amesoma diploma na yeye anafanya katika sekta fulani ya serikali anapata mshahara mkubwa, ama hata anaenda kwa Parliamentary Service Commission, yule tu hata mtu anafagia tu hapo ndani tu, utapata yeye anapata mshahara mkubwa kuliko yule ambaye ameenda akapata degree yake hapo hivyo.
Naam. Hebu tumsikie Mwalimu Jasper Ondimu kwa sababu ni kama ako na maoni kinzani.
Naam.
Wewe kutongoza hutaki.
Kwa kweli dadangu, ukweli ni kwamba wakati mwingine serikali ambazo tunazo si serikali ambazo utaenda uzungumze nao moja kwa moja kisha wakupe kila ambacho unahitaji. Kuna baadhi ya mbinu ambazo unaweza kutumia ili kushurutisha hiyo serikali kuweza kutimiza. Na baadhi ya mishahara ambayo walimu sasa hivi wanapokea. Zamani walimu walikuwa wakipata mishahara ambayo mwenzako Tomkim amesema ni mkia wa mbuzi. Sasa zamani ilikuwa ni mkia wa kuku kwa sababu naam.
Hata mwalimu Otoa Sifuna amesema hapo kwa mkia wa mbuzi.
Naam. Kwa hivyo nafikiri kutokana na juhudi, migomo ya mara kwa mara na aliyekuwa katibu mkuu wa NATO wakati huo Wilson Sossion akawa ameongoza migomo na mishahara ya walimu ikawa imeongezwa zaidi.
Naam.
Lakini sasa hivi jinsi tunavyozungumza leo, sidhani ikiwa hivi vyama vya kuwatetea walimu sasa hivi vinaweza vikaandaa migomo, kwa sababu waliona jinsi ambavyo kina Sossion waliweza kubanduliwa nje kwa sababu walikuwa wakipigania sana maslahi ya walimu. Hivi sasa nafikiri baada ya hata kama ni wiki tatu hivi, isingekuwa ni rais amesema kwamba walimu ongeze nyongeza 7% hadi 10, hao walimu hata wangepewa 3% wangetia saini, kwa sababu sasa hivi wataambiwa msipotia saini hatutawapatia union dues, zile hela ambazo walimu wanakatwa. Kwa hivyo nafikiri kuna zile intimidations ambazo pia vyama vinapewa. Lakini cha kushangaza ni kwamba rais pamoja na tume ya ile tume ambayo inaangalia mishahara ya walimu SRC wamesema walimu waongezwe 7% hadi 10.
Naam. Naam. Naam.
Sasa TSC inatokeaje inaanza kusema kwamba hapana, tunawapatia 2%? Na cha kuhuzunisha ni kwamba hii tume ya kuajiri walimu inafaa kuwa ndio inatetea maslahi ya walimu. Watu wangesema SRC hapana, wacha tuongeze walimu 20%, lakini sasa hivi inakuwa ni kinyume, na hiyo inaonyesha
Kwa hivyo unasema kwamba SRC imewasaliti. TSC kunradhi, imewasaliti.
TSC imesaliti walimu kwa sababu badala ya kutekeleza agizo la rais, SRC inaenda kukandamiza yule mwalimu. Ni sawa na wewe ambaye unafanya kazi hapa, badala ulipwe mshahara wote, mtu anakuja anakata ule mshahara na kuambia huu mshahara ni wangu. Kwa hivyo nafikiri tume ya kuajiri walimu inafaa kuacha, ni kama ni mchezo tu, kwa sababu kama rais wa taifa amesema SRC ambayo imejukumika kikatiba kuratibu mishahara imesema tuongeze 7 to 10%, kumaanisha kwamba kuna uwezo. Mbona tume ya kuajiri walimu ianze mizozano na hawa walimu, sijui tuketi 2%, 3, hapana 1 na kadhalika? Nafikiri wanafaa tu kufika pale siku ya Jumatatu watakapokutana watie saini kulingana na agizo la SRC pamoja na agizo la rais. Kutoka hapo sasa tume ya kuajiri walimu inaweza ikaendelea na mazungumzo mengine.
Unajua umetoa hii hoja ambayo pia wengi wanataka kujiuliza, na nyinyi kama walimu leo labda mtakuwa na majibu, kwa sababu tukiingia pale darasani mnatupatia maswali magumu, mnatuambia sijui tafuteni equation nini nini, x plus y.
Naam.
Ameuliza swali zuri sana. TSC inafaa itetee, lakini TSC imetoa 2.4% hadi 9.5%, wakididasi kwamba mwalimu wa chini apate nyongeza ya 9.5% na mwalimu ambaye anayelipwa zaidi apate 2.4%. Lakini swali ni je, labda TSC wanaona mbele? Kuna yule ambaye anadadisi kwamba, mbona unacheka bwana Jasu? Labda tunajaribu kuzungumza asilimia hii 7 na 10, labda ni porojo,
Naam. Kitu kingine
labda ni hewa.
Unajua Frida, SRC ni tume ambayo kulingana na katiba imepewa mamlaka ya kuratibu mishahara ya walimu.
Naam.
Wakishasema ni hivyo, na ulimsikiza rais alikuwa anazungumza nafikiri katika kongamano moja hapo, na akatumia Kiingereza akasema we have approved the recommendations of SRC.
Ni hivyo. Naam.
Hiyo peke yake inatosha. Mazungumzo mengine TSC nafikiri hiyo inatosha pekee.
Naam.
Ni kusema, na hiyo inaonyesha jinsi ambavyo mwajiri amekuwa ni kwamba hata ajali maslahi ya walimu. Kwa sababu ingekuwa ni mwajiri angekuwa anafurahi, anasema sasa walimu wangu ambao wanafanya kazi pale darasani wamepata hii nyongeza, wacha ni wapi.
Naam.
Lakini sasa inakuwa ni usaliti wa hali ya juu wakati ambapo tume yenyewe sasa inaanza kusema hapana, ni 2%. Naam.
Jasper ulikuwa na nani?
mimi kufikia sasa, mimi na labda mwalimu wangu tunaamini kwamba hiyo asilimia ambayo tume ya huduma kwa walimu inapendekeza ni juu ya hiyo asilimia 10 ambayo ilipendekezwa na rais.
Conrad Tom.
Alafu kitu kingine inalingana pia na kiasi cha pesa ambacho serikali imetoa na kutengea tume ya huduma kwa walimu.
Kisha iangalie idadi ya walimu ambayo iko nayo na wale ambao wanatakana na viwango vya kuongeza mshahara huo, kisha ndio iongezee hapo. Lakini natumai na kupitia hotuba ya rais jana akiwa katika ikulu ya Nakuru, natumai tutakuwa na mabadiliko juu ya ile 7% hadi 10% ambayo aliweza kuahidi.
Ya Nakuru. Naam.
Sasa hapo ndio tutakuwa na mazungumzo kati ya tume ya huduma kwa walimu na vyama vya walimu, namna mazungumzo yalivyokuwa katika hiyo tume ya huduma kwa polisi, hiyo National Police Service Commission.
Naam.
Kwa hivyo na wanasema kwamba kwa mfano yule ambaye anasimamia ile tume ya huduma kwa polisi Bwana Eliud Kinuthia akasema kwamba ndio wameongeza hiyo, lakini bado pia kuna mazungumzo ambayo yanaendeshwa na aliyekuwa jaji mkuu wa ile Maraga, Bwana Maraga, hivyo wataongezwa tena, na wamekuwa wakiongeza huo mshahara, lakini wakisema kwamba watapuuza amri ya rais.
Polisi. Haya. Shikilia hapo. Naam.
Natumai tutakuwa hapo,
Mnajidhalalisha nyinyi wenyewe.
tutakuwa tunadharau rais wetu sana, tutakuwa tunamdharau sana, ile itakuwa
Lakini Frida, ningependa kumkosoa mwenzangu Tom Kimbaraza.
Naam.
Anasema kwamba rais alitoa amri. Unajua kutumia neno amri kulingana na katiba, amri zilikuwa ule wakati wa Moi. Sasa hivi rais hawezi akatoa amri.
Amri.
Ndio maana anasema we have approved the recommendations of TSC. Ya kusema kwamba I'm now ordering TSC to increase teachers.
Haya, shikilieni tu hapo jamani.
SRC iweze kuongeza.
Mdahalo unazidi kuwa moto hapa studioni mtazamaji, hata katika mitandao ya kijamii namwona Prince B anasema mwalimu wangu wa biolojia alituambia kwamba kuwa mwalimu ni wito na si karia, na hivi sasa ndio tunaiona kwa sababu hawa walimu wamedhalilishwa sana. Kennedy Obedo anasema ni madharau sana kwa walimu ukizingatia ile kazi ambayo wanafanya. David Warui anasema mshahara wa walimu ni kuongeza kwa kulia na kutoa kwa kushoto, yani wanasaga nini? Meno. Ehe. Haya, mtazamaji wangu, kumbuka kwamba tumekuuliza hilo swali katika mitandao yetu ya kijamii. Zidi kuzungumza nasi, wazo lako nitakuwa nalisoma. Tukirudi, wacha sasa tumwangazie mwalimu ni nani, maslahi ya mwalimu na picha halisi ya mwalimu. Ni mwalimu wa suti ama ni mwalimu wa kukopa suti? Usiende mbali.
Acne's Creamy Wash is a foamy and gentle cleanser that removes sebum and dirt in the pores. Step 2. Acne Soothing Toner maintains skin pH. Step 3. Acne Sealing Gel quickly clears pimple-causing bacteria. Mentholatum Acnes clears, cares, and helps prevent pimples.
Kenya will co-host the inaugural Africa Climate Summit with the African Union Commission in Nairobi from 4th to 6th September 2023, which will be a platform for dialogue on the nexus between climate change, Africa's development reality, and the need for increased investment in climate action globally, and specifically Africa. Prior to this summit, NTV will hold a live panel discussion this Thursday at the River Cafe Karura from 7:30 p.m. to 9 p.m. to unpack the expectations for the upcoming Africa Climate Summit and the impact that it will have in our continent, Africa.
Benefits of ordering with Glovo. Glovo allows you to order anything you want at the comfort and convenience of your home. Craving fried chicken or pilau or pizza? Easy and simple. Order on Glovo today. Glovo, order anything, we deliver in minutes. With Glovo you order anything unataka and when you get it una celebrate because kukuchoma imefika na wakati keki inafika ndio sherehe inaanza. Order Glovo, will deliver in minutes.
It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes and moments. All of Rashford, Salah and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from, on all these devices. Dial *423# or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV.
If you're hungry for chapos, make it Ajab. Easy. Kamatis and samosas prepare just easy. No stress, no mess when you're kneading. Easy. Ajab is a soft rolls out so easy. So quick to prepare, Ajab is so easy. Soft to the taste and touch, it's easy.
Enjoy cooking your favorite meals with Ajab and freestyle your way to deliciousness. It's easy to knead, easy to roll, and quick to prepare. Ajab Home Baking Flour, the flour that does more.
Own your dream home for as low as 1.98 million Kenya shillings in Vipingo, Kilifi. SMS Vipingo to 22365 or call us today on 0740 400 215. Terms and conditions apply.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na mdahalo wetu studioni hii leo tukizungumzia swala zima la mishahara ya walimu. Kuna hoja ambazo zimeweza kujitokeza hapa na wengi wanadadisi kwamba ni madharau. Kwa namwona Bwana Charles Kiliswa anasema hayo ni madharau sana kwa walimu. Wabunge na viongozi wengine wana mishahara minono, lakini mwalimu ambaye anamfunza huyo mbunge hata jinsi ya kujieleza anadharuliwa na hiyo mishahara. Zipo hoja nyingi tu ambazo zilikuwa zimejiweka hapa, lakini kabla hatujaenda mapumzikoni, kuna swala ambalo ulikuwa unazungumzia. Kuna kitu umeniambia katika mapumziko yetu mafupi kwamba walimu walikuwa wanasifika na nini? Baiskeli.
Kitambo unajua mwalimu ni mtu ambaye alikuwa anaheshimika sana. Mimi nikikumbuka katika shule ya msingi mwalimu wetu mkuu alikuwa anaitwa Bwana Wamayeku.
Naam.
Yeye ndiye alikuwa na baiskeli pekee. Na katika kijiji hapo hivyo, na unajua akifika shuleni asubuhi sasa, kama si wanafunzi tulikuwa tunang'ang'ania, unakimbia umsaidie kusindikiza tu hiyo baiskeli, sio kuendesha, uende weke chini ya mti hapo hivyo.
Katika kijiji.
Na tulikuwa tunatamani sana, kilikuwa ni kichocheo hata kwangu tu, nikasema kwamba nikimaliza tu nikafuzu nikawa mwalimu nitanunua baiskeli hapo hivyo.
Naam. Naam.
Walikuwa wanaheshimika sana. Lakini sasa ukiangalia kwa sasa, wale wengi hata wenye wanaitwa kwenda kusomea kozi ya walimu, wengi wao hawataki kuwa walimu. Maanake wanajua maslahi ya walimu inakandamizwa sana. Na vile tukurejesha hapo nyuma tusema hizi taasisi zingine za serikali, wale ambao wanafanya, mumesoma tu na mwenzako amekuwa kozi fulani, mmeenda miaka 4, yeye akitoka hapo hivyo mshahara wake unaanzia hapo juu. Na mwingine unaona amesoma diploma tu, lakini akienda pia mshahara wake unaanzia juu, na wote ni wa serikali. Mmefuzu siku ya kama ni karo mumelipa ambayo inatoshana hapo hivyo, mandhari hapo hivyo hivyo.
Fuzu siku moja. Mkavaa yale magwanda siku moja. Naam.
Lakini ukienda, mimi wanajiuliza mbona wasawasishe waseme tu kwamba kama ni watumishi wote wa serikali, kama ni mtu ako job group M, J, K hapo hivyo. Lakini ukienda tuseme kama wale ambao wanafanya katika bunge ama wale ambao wanafanya State House, unajua yule anafakia tu State House tu pekee. Mshahara wake tu akianza basic, akikwambia utashangaa marupurupu ni mengi hapo hivyo. Akienda nje kwenda ametumwa kule nyanjani kwenda kutekeleza majukumu fulani, marupurupu ni mengi. Lakini mwalimu ikifika kwa mwalimu, marupurupu ni kidogo hapo hivyo, mshahara wenyewe ni kidogo hapo hivyo.
Lakini mwalimu, naam. Naam.
Na pia kuna walimu ambao waliweza kuajiriwa mwaka huu. Ndio tunapongeza pia serikali ya Kenya Kwanza imeajiri walimu wengi sana, wale wa interns. Lakini kuna baadhi ya walimu kufikia sasa hawajapokea mshahara.
Hawajalipwa. Naam.
Naam.
Kabla ya hiyo kupokea mishahara, kwa sababu pia kuna swala ambalo limejitokeza hii leo, ili swala la kusahihisha mitihani, pia kuna walimu ambao hawajapokea, lakini kidogo tu tusijichanganye hapa. Maslahi ya mwalimu, Bwana Patrick, hebu tuchoree picha kamili.
Yeah.
Tom Kim amesema kitambo ilikuwa mwalimu akionekana na baiskeli anapatiwa heshima. Maslahi ya mwalimu wa sasa iko vipi?
Kwanza ni kwamba mwalimu katika karne ya 21 Ni mwalimu ambaye ako na kazi mingi sana.
Mm.
Kwa mfano, kuchorea kazi ya mwalimu, asubuhi unaamka mapema, unaenda.
Mhm.
Wewe ni mwalimu, unafunza somo lako, kama ni historia, kama Kiswahili ama Kiingereza.
Mhm.
Jambo la pili, kuna nidhamu. Wewe ndio unapaswa kuhakikisha kwamba wanafunzi wako na nidhamu.
Mhm.
La tatu, pia unapaswa kushughulikia wazazi ambao watakuja na maswali zao, na pia serikali inatumai ufanye lile mambo mengi sana.
Mhm.
Kwa hivyo ukiangalia hizo kazi zote, kuna wakati CRC ilikuwa inafanya jaribu kufanya job evaluation ya mwalimu, kazi ya mwalimu, na ikaonekana hiyo kazi itakuwa ngumu sana kufanya job evaluation, manake especially wale walimu wa shule za bweni wako shuleni karibu masaa 24.
Mhm.
Kwa hivyo mwalimu utapata kwamba kutafuta vile atalipwa inakuwa ngumu.
Mm.
Kwa hivyo kazi ya mwalimu imekuwa ni kazi nzuri.
Mhm.
Shida ni kwamba mshahara ni kidogo, na ukiangalia katika staff room mingi kuna difference nyingi za mishahara.
Mhm.
Unapata staff room moja mwalimu anapata 40,000, mwingine anapata 100 na kitu, na nyinyi wote mnafanya kazi moja.
Mm. Mm.
Unaona wale wa juu wako juu, wale wa chini wako chini, na mnafanya kazi moja.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo pia katika mazungumzo ni lazima TSC na KNUT wakubaliane jinsi ya kuhakikisha kwamba hizo tofauti si pana sana, at least ni kidogo sana, ili manake watu wako na shida sawa.
Mm. Mhm.
Kwa mfano katika mwalimu ambaye ako Nairobi Primary ama shule za Nairobi, hali ya maisha Nairobi iko juu sana, nyumba iko juu sana, lakini utapata kwamba ile house allowance ilikuwa 20 maybe 2013 bado ndio iko, nyumba zimepanda.
Mm. Iko juu, naam. Mhm. Mm. Mhm.
So huyo mwalimu atatoka Nairobi Primary ama zile secondary ziko hapa town ndani kwenda kulala either Mlolongo ama mahali ingine, na hilo kuna nauli.
Mhm. Na pia hapo kuna nauli. Mhm.
So huyo mwalimu anaumia, hata hawezi aacha kidogo, aachiwe kidogo ya kujifanyia kazi mbili au tatu.
Mhm.
Kwa hivyo tungeomba mazungumzo yaweze kujadili mambo hayo. Kuna jambo lingine pia la kimsingi sana ya job group.
Mm.
Unajua kuna job group mingi ambazo TSC ilikuja nazo, na unapata walimu wengi wamekwama, especially wale secondary wamekwama kwa job group inaitwa C3.
Mm.
Wengi wako hapo, na ingekuwa vizuri kulingana na mimi ningepea KNUT na KUPPET idea kwamba njia moja pia ya kuinua mshahara wa walimu ni kuhakikisha wao wametoka C3 wameenda C5. At least mshahara yao itakuwa imeongezeka.
Mm.
Kwa hivyo hiyo ni njia moja tu ya kuinua walimu.
Mhm. Wewe uko kwa C3.
Mimi niko C4.
Ah, C4.
Kuna C4. So nikipelekwa C5 nitakuwa nimeongezewa mshahara.
Naam. Aha.
So tukipelekwa karibu 10,000 si tumepandishwa mshahara.
Naam.
Kwa hivyo tukiendelea hivyo, ndio na maana nakwambia katika haya mazungumzo lazima kila vyama vyetu vikuwe strategic.
Viwajibike. Naam, unasemaje Bwana Jasper Ondimo?
Sasa
Naam, wamezungumzia maslahi ya walimu, na hasa ukiangalia kwanza siku hizi utapata shule nyingi sana wanafunzi wamekuwa wengi, na pia mwalimu unapata mwalimu anawafunza wanafunzi 80.
Mhm. Mm. Na madarasa pia ni machache.
Mwalimu hawezi akasaisha vile vitabu, masomo kama vile hisabati, Kiswahili, Kiingereza, ambapo wanafunzi wanafaa kusoma kila siku.
Mhm.
Wanafunzi hawawezi mwalimu hawezi akawa na muda mzuri na hao wanafunzi kwa sababu kusema la kweli ni wengi sana.
Naam.
Ndio maana kama taifa tunafaa kuwazia sana hawa walimu, tuweze kuangalia baadhi ya mataifa kule nje.
Mhm.
Alafu sasa tuchukue zile tunasema ni best practices, kwamba mtu anapokuwa mwalimu ni baadhi ya faida gani, what are some of the benefits and incentives unaweza kumpa huyu mwalimu.
Mhm.
Kwa mfano nimetoa mfano baadhi ya mataifa walimu hawalipi ushuru, wanapewa tax free salary.
Mhm. Mm. Mhm.
Utapata kwamba mwalimu watoto wake watasoma bila kulipa nauli kuanzia darasa la chekechea hadi ule hawalipi karo, samahani, hawalipi karo.
Mhm. Kulipa karo. Karo. Nauli si ya mwalimu.
Naam, utapata kwamba vile vile pia tunazungumzia insurance, health insurance.
Ehe. Naam.
Baadhi ya haya mataifa unapewa ile comprehensive health insurance, lakini hapa Kenya baadhi ya rafiki zangu ambao wanafanya kazi na TSC wanawahurumia kwa sababu wanakwenda pale hospitali lazima wapige simu sijui headquarters kwanza wangoje 1 hour.
Mhm. Mm.
Na kuna rafiki yangu alipoteza mtoto wake akisubiri simu ipigwe, daktari
Mm.
Ndio approve.
aje amuone kwanza approve ili aweze kufanyiwa ile operation.
Mm.
Kwa hivyo mambo kama haya yana Uwe ile motisha ya mwalimu.
Naam.
Tunafaa kuhakikisha kwamba mwalimu mahali popote anaenda ameshughulikiwa vizuri, mwalimu analipwa vizuri, mazingira ya kazi. Umetaja hawa ambao tunazungumzia ni examiners, wale wanasahihisha mtihani. Wanaenda kulala katika bweni za wanafunzi mahali ambapo kuna kunguni. Vyakula pale ambavyo vinaliwa pale ni vyakula ambavyo kwa kweli hata mwanafunzi pekee ni tatizo kula, kwa sababu nina tajriba ya kusahihisha hiyo mitihani. Ukilinganisha na wenzao ambao wanafunza hizi international curriculum, wanafunza international curriculum kama IGCSE na IB, mwalimu utasahisha karatasi hapo tu online, unasahisha karatasi yako, karatasi moja unalipwa shilingi 1000.
Naam.
Nilipokuwa nafanya kazi na hawa jamaa wa NEC, karatasi moja 50 shillings, na ulikuwa unabeba ile carton asubuhi na mapema upeleke hizo karatasi uzirudishe, vumbi na kupata. Kwa hivyo masuala ya walimu hapa nchini Kenya ni ya kuhuzunisha,
Lakini kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Bado hapa kuna kwa nini?
kwa sababu viongozi wetu, baadhi ya viongozi wetu ni walafi sana, wanajijali wao.
Kwa nini mwalimu anabebwa hivyo?
Angalia pesa ambazo baadhi ya wabunge wanalipwa. Hivi juzi kumekuwa na takwimu kwamba kuna baadhi ya wabunge hawajawahi kuzungumza tangu wachaguliwe bungeni hadi saizi.
Wabunge bubu.
Wamekuwa wakipokea mshahara.
Naam.
Lakini mwalimu, look at even the ECD teachers, wale walimu wa chekechea pale ambao wakati mwingine mtoto atajiendea haja ndogo, haja kubwa, yule mwalimu atafanya ile kazi yote na analipwa mshahara wa mkia wa mbuzi, Tom Kim alivyosema. Kwa hivyo unajiuliza priorities zetu kama taifa ni zipi?
Naam, naam.
Na wao viongozi hapo hivyo, ukiona tuseme kama wabunge, unaona kando na mshahara ambao umewekwa, ye akienda tu bungeni, tuseme kama leo ni siku ya Alhamisi tu, bora tu ajisajili kwamba amehudhuria, hata afika hapo aanze kulala, kuna marupurupu ambayo atapewa kwa kuweza kuja katika hicho kikao.
Inasikitisha sana. Ameingia.
Lakini mwalimu ambaye anafanya kazi kubwa sana, na ndipo nataka serikali iliyopo hapo hivyo, ndio ukiangalia sekta ya elimu ama wizara ya elimu ndio imetengewa fedha nyingi sana kuliko wizara zingine zote tu. Ikiwa lile baraza la mawaziri litaketi na pia wabunge wakiwa na nia njema waseme kwamba hawa walimu ambao wanafunza watoto wao, waliwafunza hao na wanahakikisha kwamba vizazi vijavyo vitakuwepo na vitaendelea kuwepo, wasimame tu waseme kwamba hawa walimu tunataka kando na ile 7% hadi 10% ambayo tuweze kuwapa kama ni 30% ambayo tutaweza kuongeza. Wakifanya hivyo chochote kinawezekana. Kenya ina pesa nyingi sana. Manake tunaweza saa zingine tunaweza kuwa tunalaumu tume, lakini pia pesa ambazo serikali imetenga
Imetenga.
Elimu.
kwa hao na hao walimu wengine pia ambao wameajiriwa kama interns, ingekuwa ni bora sana. Ingekuwa tu kama ni rahisi ama useme tu wote wakuwe confirmed into permanent, itakuwa ni vizuri sana waweze kupata.
Tuko naam. Haya, hebu tuingie hapo kwa hao walimu ambao wameajiriwa. Naam, kabla tujaangazia hilo swala Bwana Patrick.
Naam.
Nilikuwa nataka kusema kidogo tu ya kwamba mimi huwa naona nimefuatilia sana mishahara ya walimu kutoka tupate uhuru. Ukiangalia mimi huwa nafikiri ni kama, wacha nitumie Kiingereza, historical accident. Wale walikuwa wakati wa uhuru, wakati walianza mambo ya elimu, hawakutilia maanani mishahara ya walimu. Sasa imekuwa hiyo shida. Ukiuliza walimu wengi ambao wamefanya kazi sana watakwambia Rais Moi ndiye alijaribu kuinua wakati wa, alikuwa anaitwa Adongo, ndio alijaribu kuinua akapea asilimia nzuri sana. Kwa hivyo tukiendelea na kuangalia swala la historia sana, ni lazima sasa wale ambao wako kwa vyama saa hii waangalie wakiangalia mbele zaidi.
Mbele ni kama kusema vile Waswahili walisema usipoziba ufa utajenga ukuta.
Ukuta.
Kwa hivyo sasa hii tunajenga ukuta. Aha. Naam, kuna hili swala ambalo mmeligusia nyinyi wote, swala la kuajiri walimu, na hapa kuna maswala mawili, kuajiri walimu na nyongeza ya mishahara. Sasa sijui ni lipi la dharura. Lakini pia wakati serikali hii ilipoingia katika uongozi, tuliona kwamba walitoa ile ajenda ya kuajiri walimu wa sekondari 9,000, walimu wa shule za msingi 1,000 na walimu wa junior sekondari 21,550.
Naam.
Hili swala kutoka mwezi Januari hadi kufikia sasa, je, TSC imegonga ndipo au la? Bwana Ondimu, ni kama unawashwa kujibu hili.
Naam. Wajua serikali ya Kenya Kwanza walipokuwa wakipiga kampeni walisema kwamba wataajiri walimu 100,000. Lakini kila ambacho hakusema, hao walimu ambao wataajiriwa, is it permanent and pensionable ama ni interns? Kwa sababu sasa hivi wengi ambao walioajiriwa, asilimia kubwa zaidi ya wale walioajiriwa ni interns. Na hawa interns kufikia sasa hawajalipwa.
Kutoka lini?
Januari.
Naam, hawajalipwa kwa muda mrefu. Sasa huyu mwalimu ambaye ni intern ambaye yupo darasani ambaye hajalipwa mshahara atapata wapi motisha ya kufanya kazi?
Naam.
Kwa sababu pia huyu mwalimu ana majukumu pale nyumbani, wengine ni watu ambao wameoa au kuolewa, wana majukumu mbalimbali. Kwa hivyo huyu mwalimu ambaye hajalipwa kwa muda mrefu anapoingia darasani hata anakosa ile motisha ya kumfunza yule mtoto. Ndio maana hapo hivyo serikali ya Kenya Kwanza, niseme ile tutasema ni kama walitucheza, kwa sababu walimu walikuwa wanatarajia hawa ambao wanaingia JSS waingie on permanent and pensionable terms kama walimu wa kawaida.
Naam.
Lakini hili swala la internship, mwalimu anateseka pale, hawalipwi, wana masomo mengi, wanaambiwa teach every subject katika junior secondary. Kwa hivyo mwalimu amelemewa sana na huu mzigo mzito. Naam.
Swali lingine kwa waajiri, tumekuwa na changamoto na wanasiasa kuingilia tume ya huduma ya kwa walimu hivi.
Naam.
Unaona kwamba uliona hata kuna mbunge fulani alipelekwa hapo DCI. Wanasema kwamba usipotoka katika eneo hili bunge tafadhali.
Naam.
Na kule mashinani wanasisitiza na hata wanaambia wale ambao wanaajiri kwamba tunataka watu wetu, wanaangalia kitambulisho. Sasa kama tuseme nimeoa kutoka Ukambani, nina mrembo na tuko naye Bungoma, yeye huko. Yeye akitaka kazi kule Kimilili ama akitaka kule Busia, wanamkataza kwamba wewe utoke hapa hivi. Kwa hivyo unaona hii inasababisha hata kusambaratika kwa ndoa za walimu.
Ilhali sasa mmekuwa kitu kimoja.
Anakataa, anasema ama labda ulikuwa unatarajia kumuoa na anasema akipata sasa kazi kwao, si sasa atapata mtu huko kwingine. Kwa hivyo unaona sasa hii inaharibu ndoa.
Kwa hivyo Bwana Tom unasema sasa walimu watongoze pale nyumbani, wasiende, wasivuke mipaka.
Anasema lazima uajiriwe pale ambapo unatoka.
Naam, naam.
Na akienda huko sasa apate sasa si wataoana huko hivyo, sasa inakuwa ni shida. Sasa inafanya sasa hata wengine wanaathirika. Kwa hivyo walimu waajiriwe popote, bora tu kama ana meet the qualifications. Anasema kwamba wanataka viwango fulani, hata kama nikienda Mombasa nitaajiriwa, nikienda Turkana nitaajiriwa. Waseme kwamba we want son of the soil, daughter of the soil, ndio wanapewa first priority. Manake ukitembea hapo nyuma nyuma na tume imefanya kazi mzuri sana, manake walimu ukitembea kote, ukienda tuseme shule yenye nakofunza utapata makabila zote yote yakapo hivyo. Ukienda penye Jasper anafunza utapata makabila yote. Lakini sasa tukianza kuweka kwamba elimu itakuwa ni kabila fulani wenye wanaajiriwa, sasa mbunge sasa ndiye anakuja kusema tangu lini sasa mbunge, mbona mbunge aingilie kazi ya uajiri?
Lakini kwa nini mbunge? Hata ndio swali nitaka kuuliza. Naam.
In fact unatakana wakipatikana hapo watolewe waende wafungiwe mahali fulani kwanza uajiriwe.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna pengo katika hizi tume.
Sio pengo. Sasa hawa wanatumia intimidation.
Kwa nini tume?
Unajua the legislature, ile taasisi ya bunge ina mamlaka makubwa.
Naam.
Na wakisema kwamba wakitaka, unaona hata wabunge wamefanya hata walimu fulani kuhamisha kutoka maeneo walimu kama walimu wakuu, ma vice chancellors hao wanahamisha kwa sababu they have an influence.
Naam.
Yeye akichukua simu anaweza pigia rais. Yeye akichukua simu anapigia waziri, anasema mimi nataka hawa waajiriwe hapa hivi. Na kama tunaendelea tutaenda mwelekeo huo, tutapoteza ramani na hawa wanafunzi huenda wasije wakafaidika baadaye, na itafisha sana morali ya walimu wengi sana.
Naam, naam. Naam. Bwana Patrick, naona uko na morali.
Mi ningependa kusema kwamba ukiangalia wanasiasa wanasimamia wananchi, na ukiangalia watu wengi wameenda shule wakasomea walimu na hawajapata kazi, na ni wengi na wako huko vijijini. Kwa hivyo utapata mwanasiasa ana lingine, manake akona msukumo sana ya wale watu ambao ni wa hiyo area yake, na ningeona ni vizuri maybe tukiendelea ili TSC iweze kutafuta njia ya kucentralize hiyo mambo ya recruitment ili kuhakikisha kwamba hakuna wanasiasa kuingilia sana, manake kama tu itakuwa katika county ama katika county dogo, lazima wanasiasa wataingilia recruitment.
Naam, hata dadangu Frida uliona nafikiri wakati wa weekend kule ninakotoka Kisii, ulimwona yule waziri wa elimu, alafu kijana akakimbia akapiga magoti, alafu waziri akauliza huyu ni mwalimu? Akasema eh, alafu akapewa zile karatasi Akaambiwa kwamba amepata kazi. Nafikiri ikiwa tunataka taaluma ya ualimu iheshimiwe, ile tunasema teaching is a profession. Lazima pawepo na mikakati ambayo ni mikakati imara kwamba ikiwa ni tume ya kuajiri walimu ile TSC iajiri walimu. Lakini pale ambapo utapata mbunge atakuwa anahusika moja kwa moja, kwa sababu baadhi utapata kuna baadhi ya sehemu, kwa mfano pale inakotoka anasema hii kaunti ndogo, hii sub county hawakunipigia kura, hii sub county hawakunipigia kura, kwa hivyo napatia hii sub county ambayo ilinipigia kura. Kwa hivyo utapata kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanastahili kupewa kazi lakini hawaipati.
Naam.
Vile vile pia tukiendelea, kuna mwalimu hapa rafiki yangu anaitwa Moses Otieno anasema kuna ile swala la bima mbili, two health insurances za TSC. Afadhali wawe na insurance moja ambayo inafanya kazi vizuri, la sivyo zile pesa ambazo zilikuwa zimechukuliwa ili wapewe medical cover warudishiwe hizo hela zao, alafu mwalimu ndio tunasema ajisort.
Naam, kuna hili swala ambalo naona hapa hata muda unazidi kutupatia kisogo, lakini kulikuwa na haya mabadiliko katika CBC na walimu sasa imesemekana lazima washiriki mafunzo tena ya mwaka mzima.
Naam.
Sijui kwanza swala hilo mlichukua vipi?
Ya na hata ukiangalia awali watu walikuwa kabla waende katika vyuo vikuu walikuwa wanaenda mafunzo fulani huko NYS wanapata, na kama wanasema wakimaliza chuo kikuu itabidi pia waende wapate yale mafunzo na ya mwaka mzima. Ikiwa haya mafunzo yataweza kugharamiwa na serikali, mimi sioni kama kuna tatizo. Maanake hata kwa sasa vile tunafunza hivi, trainings huwa tunaenda trainings, unaenda kujifunza, kuna mabadiliko tuseme kama huu ni mtaala mpya wa umilisi huu, kujifunza, tunaishi tukijifunza kila siku.
Naam. Naam.
Na mimi kile jambo ambalo nataka kupendekeza ni kwamba hayo mafunzo yote yawe yana gharamiwa na serikali. Wakimaliza tu vyuo hivi waende, na kama si kama kuna wakati fulani, kama tuseme ni mwezi wa 4 ama wa 8 ama wa Disemba, pale ambapo kuna ile in service training, unaenda alafu unagharamiwa, alafu unapewa vyeti, na baada ya hayo mafunzo pia unapandishwa vyeo. Manake katika taasisi nyingine pia huwa inafanyika hivyo. Manake yale mambo ambayo unajifunza tu katika chuo kikuu sio yale ambayo yote utaenda kutekeleza nyanjani.
Ehe.
Naam, yeah.
Naam, naam. Ehe, Bwana Ondimo, kabla Bwana Patrick azungumze, naona umeinua mkono.
Naam, mwaka mzima ni muda mrefu sana kwa mwalimu ambaye ametoka chuoni akafunzwa tena mwaka mzima, na hii hali ngumu ya kiuchumi anaenda kufanya hiyo wanasema ni internship. Sasa hivi dadangu Frida, kuna hawa walimu ambao wanatoka university.
Naam.
Mfano mzuri ni mimi nilipotoka university, sasa hivi nina uwezo wa kufunza International Baccalaureate Diploma Program, nina uwezo wa kufunza IGCSE. Hakuna mahali nilifunzwa jinsi ya kufunza hizi curriculum, lakini wanafunzi wangu huwa wanapita. Kwa hivyo nafikiri ili pendekezo la the Presidential Working Party kwamba walimu mwaka mzima ati wanaenda kusoma CBC, huo muda ni mrefu sana.
Unaona sasa.
Pengine waseme mwezi mmoja ama ikizidi sana miezi miwili, lakini mwaka mzima katika hii hali ya kiuchumi ambapo hawa vijana tunafaa kuwaeka pale darasani angalau pia wao wapate chumo, nafikiri ni muda mrefu sana.
Bwana Patrick, sijui kama wanakubaliana nao ama wanakinzana.
Mi ningependa kukinzana kidogo tu kusema kwamba mafunzo ni ya muhimu.
Naam.
Manake yule mwanafunzi wa miaka ya 90 sio yule mwanafunzi wa saa hii.
Ondimu hajakataa, amesema tu ni ya muhimu lakini isiwe mwaka mzima.
It's a long time.
Hata kama ni miaka miwili, lakini lazima serikali iingilie na pesa. At least mtu akienda internship anapata kitu kidogo.
Ehe.
Kwa mfano, kuna wale walimu wanaenda teaching practice,
Naam.
Kwa saizi hawalipi.
wale wanaenda university kwa miezi 3.
Naam.
Hao walimu wanaumia sana, shule nyingi sana. Wanapata kwamba hawana mahali ya kulala, hawana chakula. Kwa hivyo kama internship itakuwa ya mwaka mzima, serikali ingilie kati iweze kusupport hao walimu na hakuta mtu atakuwa na shida yoyote. Yeah.
Tukimalizia kabisa, nani ako na hoja ambayo anajihisi kana kwamba kweli hii hoja anataka kuitoa, kwa sababu ndo tunamaliza hivi?
Mimi kwanza mwanzo nataka kuhimiza vyama vya walimu, hasa vile vyama mashinani, hizo branch hizo the counties hapo hivyo, utapata vyama vingi huwa vinafanya kazi nyingi sana.
Naam.
kushinda hata chama kikuu. Wale executive ambao wako, manake wako karibu na walimu.
Naam, kwa sekunde.
Mwalimu akipata shida, tuseme kama ukienda hospitalini umeenda alafu ile approval imekataa, ukipigia, tuseme kama mimi natoka kaunti ya Nakuru, ukimpigia
Tutafukuzwa Bwana Tom. Malizia hoja.
yes, ukiwapigia wanasaidia ile wana approve haraka hapo hivyo. Lakini sasa mimi nataka kwanza wasikataa ile pendekezo la rais, kisha kuanzia hapo hivyo sasa nyongeza ile nyingine kama ni 30 kwenda 60 waanzie hapo hivyo, lakini wasikataa ile ambayo tulipewa ya 7 hadi 10, na tukifanya hivyo itakuwa ni mzuri.
Haya. Naam.
Na mwisho wa mwezi tunatarajia kwamba tutakuwa na ile nyongeza. Tunatarajia kama ni kesho ama kesho kutwa tutakuwa na ile nyongeza ile ambayo iliwekwa.
Naam. Haya. Bila shaka mtazamaji, walimu wameomba jamani wakuwe na subra hadi siku ya Jumatatu.
Kauli ya mwisho. Kauli ya mwisho.
Unasemaje? Sekunde moja.
Kuna hawa walimu wa chekechea, the ECD teachers, ambao huenda tukawasahau.
Naam.
Wanafanya kazi nzuri na wanatuwekea msingi wa elimu ya watoto wetu.
Naam.
Hawa walimu tunafaa tuangalie, kwa sababu sasa hivi mishahara ambao wanapokea ni ile ya Tom Kim ya mkia wa mbuzi.
Ya mkia wa mbuzi.
Naam.
Haya, serikali isikie hiyo. Bila shaka mtazamaji, walimu wameomba kuwa na subra hadi siku ya Jumatatu. Awamu nyingine ya mazungumzo itaweza kufanyika. Tunatumai kwamba itaweza kufua dafu. Amekuwa ni Bwana Tom Kimbaraza, mwalimu wa Nakuru High, Jasper Ondimu na pia Bwana Patrick Willy. Hawa ni walimu ambao wamekuwa hapa studioni na tumezungumza tu mengi. Kuna mtazamaji mmoja amesema yeye tayari amefika miaka 40 na kufikia sasa hana matumaini yoyote ya kuajiriwa kama mwalimu na pia hana matumaini ya kupata nyongeza ya mishahara. Huyu ni Demas Anunda. Anasema mimi wa miaka 40 nitafanyaje? Ndio kilio.
Awe na matumaini. Awe na matumaini.
Afanye kazi. Unajua pia walimu wanafaa kuwa na ubunifu. Afanye kazi online, kuna kazi nyingi sana anaweza akafanya.
Aya.
Na umesalimiwa na Otoa Sifuna akiwa Rwanda, Garang.
Ako wapi Otoa Sifuna?
Ako Afrika tu,
Ako Rwanda, Rwanda.
Haya, asante sana jamani
Rwanda, Rwanda, Rwanda.
Moses Otieno pia.
mtazamaji. Mengi zaidi mwendo wa saa 7 katika taarifa zetu za NTV ya Dhuhuri.
Moses Otieno, Kisii School.
Usiende mbali.